Amen. Mimi humwambia watu wa Ligoma, hakuna siku wewe utamwona Mungu huyo mrefu. Wewe unasema ni mimi Mungu, nimekuja nikubariki. Ni mimi ni huyu Elisha. Wala utamwona Isaya, wala utamwona Yakobo. Ni mtumishi yupi ambao ukisoma neno unasikia kuyeyuka? Yeremia hawako, amepumzika. Umeachiwa Reverend Nicholas. Uende naye mpaka mwisho. Kisha ukifika huko mwisho unaulizwa habari za kuishi hapa duniani. Ni nani uliyeishi naye? Huyu ule mdharau, kamwangalia mtoto wa fulani. Nani? Kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kunyenyekea. Mtumishi wa Mungu akija kwako, unajua ni nani amekuja. Haleluya. Unajua ni nani yuko amekuja, amenijia kwangu nyumbani. Haleluya. Watu wa kale walitufundisha unyenyekevu wa ajabu. Hawakuruhusu mtu wa Mungu apite hivi hivi bila kujua, yani bila kupata maneno mawili matatu kutoka kwake na bila kumkaribisha. Unasikia kumhofu Mungu kupitia kwa watumishi wake na ile kazi uliyoipewa. Unasikia kwa hii si kazi yangu, ni kazi takatifu, lazima nifanye katika utaratibu usafi. Bwana Yesu asifiwe. Kama zamani ulikuwa kazi yako ni kurudia mambo mapya kisha kuja kurudia mambo mapya, sasa ni full stop. Kwa sababu gani? Umeingia katika patakatifu, unafanya kazi takatifu. Kwa hiyo unaenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu, unajinyenyekesha mbele za Mungu, unamhofu Mungu kwa vyovyote. Ikifika jioni, ikifika mchana, ikifika wakati wowote, ni wewe na kuangalia rahamani yako, umeendaje siku ya leo? Je, kuna mahali nimepungua? Je, kuna neno nimelitamka na dhamiri isipokuhukumu una haki? Basi una sababu ya kuomba kwa ujasiri mbele za Mungu. Haleluya. Dhamiri yako isipokuhukumu, basi una ujasiri wa kumwambia Mungu asante Bwana. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, tunapokea kazi ambayo ni takatifu. Neno nasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Ukifanya mambo ya kumpendeza Bwana, basi kuna mambo yatafanyika. Ukifanya mambo kwa unyenyekevu, ukifanya mambo kwa utaratibu, mtu wa utaratibu katika decision making, uamuzi wako umeufanyaje? Usiwe mtu wa kuamua mpaka mzee wa kanisa anakuwa, mchungaji hapo umeenda mbio. Mchungaji umekosea hapo. Kweli kweli nimekosea kweli. Kwa sababu gani? Umeenda bila utaratibu. Muda wetu mchache, Mungu atubariki sote.